Namshukuru Mungu kwa ajili ya leo, siku ya Jumatatu, ambayo Mungu ametupa neema na ametupa kibali, tumekuwepo katika uso wa nchi. Nikukaribishe wewe popote unaponitazama duniani kwa ajili ya kongamano kubwa na la kihistoria ambalo linafanyika hapa siku ya kesho, siku sita za nguvu, siku ya kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na siku ya Jumapili. Kumbuka ni kongamano ambalo limebeba kichwa kinachosema kutokomeza matatizo yote sugu, kushughulika na matatizo yote sugu. Kitabu cha Luka 18 mstari wa 27, Biblia inasema kwa maana yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yawezekana kwenye familia yenu na kizazi chenu, mmezunguka kila mahali mkitafuta suluhu za maisha yenu, lakini hamkupata suluhu zenu. Lakini nataka nikuambie kwamba Mungu ameiandaa wiki hii, wiki ambayo inaanza leo, imeanza leo, ambayo kesho ndio siku ya kwanza ya kongamano. Wewe pamoja na familia yako hakikisha unafika hapa mapema kuanzia saa 4 kamili umeshaingia hapa madhabahuni siku ya kesho kwa ajili ya kupita kwenye kisima cha maji yaliyotibuliwa, wewe na familia yako. Kumbuka kuandaa karatasi yako kama nilivyotoa maagizo kwamba unaandaa karatasi yako nyeupe, unaandika yale yote ambayo yalikuwa ni magumu katika maisha yako, unaorodhesha yale yote ambayo yalikuwa ni magumu, yale yote ambayo yalikuwa yamekusumbua wewe. Umetembea huko, umetembea kule, umetembea kule, au hujapata suluhu, unayaorodhesha yote. Na nataka nikuambie kitu kimoja rafiki, siku ya kesho Jumanne utamuona Mungu. Wiki hii utaona Mungu haikutana na yale magumu yote, yakiwezekana tena kiurahisi mno, yakiwezekana tena kiurahisi mno. Kumbuka kitabu cha Marko 11 mstari ule wa 20, Biblia inasema ya kwamba yale yote myaombayo mkisali, aminini kwamba mmeyapokea naye yamekuwa yenu. Sio kwamba yatakuwa yenu baadaye, yamekuwa yenu. Kwa hakikisha kwamba siku ya kesho Jumanne mapema, wewe na familia yako unakuja na karatasi yako saa 4 kamili. Kumbuka hicho kitendo cha imani kinafanyika asubuhi, wote tutapita kwenye kisima cha maji yaliyotibuliwa. Hakikisha wewe na familia yako unakuja na hiyo karatasi yako iliyobeba yale yote yaliyoko magumu. Inawezekana ni ulevi sugu, inawezekana ni madeni sugu, ni magonjwa sugu kama kansa, pressure, HIV, kisukari. Inawezekana ndugu yako ameugua kichaa kwa muda mrefu, sasa suluhu imepatikana au suluhisho limepatikana siku ya kesho Jumanne au wiki hii ambayo Mungu ataunguruma hapa katika madhabahu ya ukombozi. Tayari madhabahu ya Kristo iko tayari 100% kwa ajili ya kukupokea wewe na kukuhudumia wewe ile siku ya kesho, siku ya kesho Jumanne na siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, pamoja na hitimisho ambalo litakuwa ni siku ile ya Jumapili. Popote unaponitazama rafiki, kamata mumeo, mkeo, ndugu jamaa na marafiki wote, tukusanyike hapa siku ile ya kesho. Natamani, natamani, natamani wewe unayenitazama uwe mmoja kati ya wengi, uwe mmoja kati ya maelfu ya watu ambao watakutana na Yesu Kristo ile siku ya kesho. Haijalishi madaktari walinyanyua mikono kwenye eneo la afya yako, nataka nikwambie daktari anatibu, lakini Yesu anaponya. Tukutane siku ya kesho. Mungu akubariki sana.